Amen.
Wajue tulianzia chini. Hatukuanza tu ngingingi. Hatukulipuka. Tasoma Zaburi ile ya 91 kuanzia mstari nimesoma wa 10 hadi wa 12. Unaandika andika. Maneno ya Mungu yanasema katika Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12 yanasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Sikiliza neno hilo. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Lielewe neno la Mungu, watu wa Mungu. Tusilisikilize tu. Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Turuke twende mstari wa 13 hadi wa 16. Anasema hivi, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Anamuongelea mtu sasa. Umekaza kumpenda. Unaona uliofanya? Umeamka alfajiri kuja kwenye ibada. Kwa hivyo hivyo kibishibishi umempenda. Bwana asifiwe sana. Umeonyesha upendo. Kweli yeye Bwana amesema hatuwezi tukatumikia mali na Mungu. Ila bado umeona ni Mungu our first priority. Umemfanya Mungu kuwa wa kwanza. Umekaza kumpenda. Unajua kupenda ni kukaza, kulazimisha, si ndio? Unaweza ukakaa, mfano umekaa na kigari chako kimeanza kuchoka. Kikishachoka mzee, inafikia wakati kile kigari unakichukia. Bwana asifiwe sana. Ila kama unakipenda utakiboresha, utakifanyia modification na vitu vingine. Sasa hapa anasema mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu yako hiyo. Alafu anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Anasema kwa kuwa amenijua jina langu, umemjua Yesu Kristo. Sehemu nyingine anasema mjue sana Mungu wako, ndivyo mema yatakavyokujia. Elewa hapo. Anasema ya kwamba ataniita nami nitamuitikia. Utakapomuita kwa sababu ya hivi vitendo unavyofanya vya kuja ibadani kama hivi, unaweza kuona unapoteza muda. Ila ipo siku ukianza kumuita Bwana utashangaa na kuitikia. Anasema nitakuwa pamoja naye taabuni. Taabu ipo kwenye maisha. Wakati mgumu upo kwenye maisha. Ila Mungu anaahidi kwa mtu mmoja ambaye anamtafuta Mungu mapema na pambazuko yuko na Mungu. Anajali mambo ya Mungu kwanza. Mungu anasema hata kama uko kwenye tabu kiasi gani, yuko pamoja nawe. Nataka nikakuonyeshe leo. Anasema nitamuokoa na kumtukuza. Sio kazi yako kujiokoa, sio kazi yako kujisaidia, sio kazi yako kujifanikisha, sio kazi yako kujiinua. Anasema nitamuokoa na kumtukuza. Kutukuzwa ni kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Kama uko kazini utapandishwa cheo. Kama una biashara itaongezeka. Watu wa Mungu tunaelewana? Hebu mchapie Yesu makofi kama unanielewa. Anasema ya kwamba kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Huyo ni mtu ambaye anamtanguliza Mungu kuwa the first. Nataka leo nikamuongelee mtu mmoja anaitwa Yusufu kwenye maandiko. Yusufu alikuwa ni mfanyakazi kama wewe. Yusufu aliajiriwa. Yusufu aliuzwa kwa Potifari, akida au leo tungesema ni jenerali wa vikosi fulani kule Misri. Anaitwa Potifa, mtu mkuu na maarufu. Tena tukasome mahali hapo kitabu kile cha Mwanzo. Hapo ndipo tutakapopashikilia leo na utoke na ufunuo huo mkubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe.
Mwanzo 39 mstari wa 21 nasoma. Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Jamani, yuko kwenye taabu, hayuko kwenye taabu hapo? Nimesomaje neno la kwanza? Kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe katika nini? Taabu. Jamaa hapa kaingia kwenye taabu ya gereza, si ndio? Lakini kwenye gereza lile bado Mungu yuko pamoja. Mungu anathibitisha neno lake, maana yake anasema akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa, waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo gerezani. Hakuangalia neno lote mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya Yusufu. Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja nielezee hapa mnielewe. Nimesema Bwana amenipa ujumbe nimalizie. Kama mama sauti inakuumiza unaweza ukahama. Bwana asifiwe sana. Kama inakuumiza unaweza ukahama. Bwana asifiwe sana. Nimesema ujumbe wetu unasema malaika wa Bwana anayetuokoa na mabaya yote. Yusufu akiwa gerezani, yale ni mabaya, ila kwa sababu neno la Mungu limesema anaweza akakuokoa au anaweza akakuacha ukaingia kwenye mabaya, lakini yuko pamoja na wewe katika yale nini? Mabaya. Yusufu anaingizwa gerezani, alafu Mungu anaingia pamoja naye, gereza linabadilika. Maana yake alipelekwa gerezani kuhubiri Injili. Kama saizi mnavyoona hali ya maisha imekuwa ngumu, watu wa Mungu. Kila mmoja anasema hali ni ngumu. Kila mmoja anasema hali ni ngumu. Wengine wanataka kuandamana, wengine wanalaumu, wengine wanalaumu serikali, wengine wanalaumu tumesoma hakuna ajira, wengine wameajiriwa wana mishahara lakini mishahara haitoshi. Pesa haina thamani kubwa. Ukiwa na 10,000 sasa hivi chapu inaisha. Ukiwa na 500 sasa hivi hata daladala upandi. Kuna sehemu nilipita jana nikamwambia nisaidie 500. Akaniambia sasa hizi hakuna nauli ya 500. Maisha yanaenda yanapanda. Ila mtu ambaye anamcha Mungu, maisha yakipanda utashangaa anaishi hivyo hivyo, anapenya humo humo katika maisha yanayopanda. Hilo gereza gumu, yeye anapenya humo humo, unashangaa anachipuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika jangwa ipo mitende, utakuwa kama mtende. Bwana asifiwe sana. Yusufu anaingizwa gerezani, anakuwa mtende. Mtende unachipuaga matende yale tunazonunua zile tende tunakula. Huko jangwani hakuna maji, hamna kisima, hamna nini. Jamaa linastawi, linaanza kumiliki. Bwana atakufanya kama mtende, sema amina. Leta nikuonyeshe, baada ya ile gereza Mungu anathibitisha hili neno ambalo nimewambia hapo kwamba atakutukuza utakapomuita. Sasa baada ya jamaa kuingia gerezani, akaanza kumuita Mungu Yusufu. Mungu wangu uko wapi? Kwa sababu Yusufu amekaza kumpenda Mungu, Mungu akamsikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende tuangalie Mwanzo ile 41 na ule mstari wa 37. Biblia inasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wote wake. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katikati ya kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Twende tumalizie na Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2. Namalizia pale. Neno letu la mwisho hilo. Bwana asifiwe sana. Unajua kuhubiri sana sio ndo kufaidika. Ila chukua ambacho umekidaka. Bwana asifiwe sana. Daka hata kama ni kimoja kitendee kazi kweli kweli kikakutokee. Nimekuambia kwamba yupo malaika wa Bwana ambaye anatembea na watu waaminifu. Malaika wa Bwana atatembea na wewe. Anasema ile Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, anasema Bwana huua. Mnisikilize sasa, sawa? Ngoja niliongee pole pole. Bwana huua, anasema hivyo, naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Mstari wa 7, Bwana hufukarisha mtu. Mnajua kufukarisha? Naye hutajirisha. Msikilize kwa makini hapo. Hushusha chini, tena huinua juu. Mstari wa 6, wa 8, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, mnyonge. Humpandisha muhitaji kutoka jaani, labda jaani ndo kwenye magereza huko, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Sikiliza hapo.